Naam, habari za wakati huu mtazamaji, na moja kwa moja habari iliyotufikia katika chumba cha habari siku ya hii leo ni pamoja na Urusi imefanya leo uvamizi nchini Ukraine kwa kuipiga miji na vituo kadhaa kwa makombora ya kutokea angani na ardhini. Serikali ya Ukraine imesema vifaru vya Urusi na wanajeshi walivuka mipaka na kuingia nchini humo katika kile imesema ni vita kamili ambavyo huenda vikaweka sura mpya ya kisiasa za kikanda. Na moja kwa moja kutoka nchini Marekani tupo na mchambuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na diplomasia za kimataifa, anaitwa Mubelwa Bandio. Karibu sana Mubelwa, lakini moja kwa moja tuanze sasa na kufahamu ni ipi sababu iliyopelekea haya kutokea.
Oh, sasa sababu za Urusi kuivamia Ukraine ziko kadhaa, lakini chanzo kikubwa kinaonekana ina evolve kwenye masuala ya usalama. Ni kitu kirefu sana kuweza kuelezea ndani ya muda mfupi, lakini kuna ile dhana ya kwamba iwapo Ukraine itajiunga na NATO, basi upo uwezekano mkubwa kwamba Urusi itakuwa kama vile imedhoofishwa katika eneo lile, katika ukanda ule. Hii nayo ni nchi ambayo ingetamani kuwa sehemu ya superpower. Kwa hiyo ukiangalia upande wa Ulaya, kama Ukraine atajiunga na NATO, ina maana kimpaka Urusi ataonekana sasa atazidi kudhoofishwa, lakini pia kama memba wa NATO bado wanaweza wakawa na mafunzo ya kijeshi, wanaweza wakashirikiana. Kwa hiyo kuna athari ambazo wanaziona kiusalama ama kimaslahi ya nchi ambazo Urusi hapendi. Kwa hiyo ndio maana amesema kwamba haya yote yasingeweza kufika hapa iwapo Ukraine angesema kwamba ameondoa mpango wake kujiunga na NATO. Lakini pia bado wanahisi kwamba kuna influence ya nchi nyingine ambazo ni maadui wa Russia ndani ya Ukraine. Kwa hiyo zipo sababu ambazo unaweza kusema kiintelijensia zinaweza zikawa zina make sense kwamba kama akiwa memba wa NATO ina maana bado kuna baadhi ya vitu vinaweza vikafanyika pale, na hicho kikifanyika itakuwa changamoto kwamba kuwepo kwa wa Marekani, watu wa usalama wa Marekani Ukraine, haitokuwa jambo la ajabu sana kama memba wa NATO, lakini watakao kuwepo watakuwa wanafanya nini? Kwa hiyo Urusi anaweza asijue kwa uhakika watakuwa wanafanya nini, lakini anaweza akawa anachunguzwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo inaonekana kuwa ni chanzo cha kwanza.
Mubelwa Bandio, hali iko vipi sasa huko nchini Ukraine?
Hali ilivyo kwa sasa nchini Ukraine ni taharuki. Tumesikiliza na kusikia namna ambavyo wamekuwa rais anaambia watulie, lakini watu wengi wanataka kuchomoka, watu wengi wanataka kuondoka. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lilitegemewa, hasa ukiangalia Ukraine na Russia, tofauti yao ni kubwa sana. Russia ni nchi kubwa mno, haina watu wengi, watu takriban nafikiri milioni kama milioni 146 hivi, lakini ni nchi kubwa, ni nchi pana kivita, ina eneo kubwa, si eneo ambalo unaweza kusema kwamba unaweza kuishambulia yote kwa wakati mmoja. Ile ni nchi ambayo ina tofauti ya saa 11 kati ya nchi moja, lakini ina wanajeshi wengi, ina nguvu kubwa kijeshi, na inaye rais ambaye ni kachero nguli zaidi, amekuwepo hivi, inaweza vikawa vita vyake vya tano na vyote vilivyopita ameshinda. Kwa hiyo anafahamu haya mambo ya vita ya ukachero na vita baridi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hali inakuwa ni taharuki na inaeleweka kwa nini iko hivyo, kwa sababu ya kiongozi mwenye aliyeko madarakani.
Vipi sasa kuhusiana na mwitikio wa kimataifa lakini vile vile nchi jirani zinasema nini mpaka sasa?
Mwitikio wa nchi za jumuiya za kimataifa ni ule ule kama ambavyo tulitegemea. Walisema tuone kwa namna moja, kuna baadhi ya vitu ambavyo wamevifanya ambavyo vinaweza vikaidhoofisha Urusi kiuchumi, lakini hivi ni vitu ambavyo vilifanywa ili Urusi iogope isiingie. Kwa hiyo kama vilifanywa hii haya masharti yote yaliwekwa, vikwazo vyote vimewekwa ili Urusi asiingie katika vita, na bado ameingia katika vita, inabidi kujiuliza mara mbili kwamba hii inamaanisha nini, kwamba hajaogopa, haoni athari au ni kitu gani? Kwa hiyo naweza kusema kwamba wameitikia kama ambavyo ilistahili. Sijaona yes, kunaona maandalizi ya vifaru na nini, lakini sidhani kama jambo ambalo litatokea hivi karibuni kwa wao kusema kwamba tunakwenda kumpiga Mrusi. Silioni, lakini wacha tuone itakuwaje.
Umeipokeaje sasa kauli ya Rais Putin, lakini vile vile matokeo ama mwisho wa swala hili ni nini?
Aftermath yake itakuwa ni pamoja na mambo mengine. Urusi ni moja kati ya nchi kubwa ambazo zinazalisha mafuta, lakini pia Ukraine ni moja kati ya ardhi ambazo zina rutuba zaidi. Kwa hiyo nini kitafuata? Tutegemee bei, inflation inaweza ikawa kubwa zaidi kwa sababu ni kama naona bei ya vyakula Ukumbuke Ukraine ni mzalishaji wa tano wa ngano duniani. Kuna baadhi ya nchi ambazo asilimia 50 ya supply yake ya ngano inatoka Ukraine. Kwa hiyo kama hiyo itaathirika, ina maana unaweza ukaona namna ambavyo itakuja kuathiri katika hizo nchi. Lakini Urusi ni supplier mkubwa wa mafuta. Kwa hiyo hawezi akatoa mafuta katika nchi. Sasa hapa Marekani tayari tunaelekea kwenye dola 5 kwa galoni tayari hivi sasa. Kwa hiyo hali itakuwa mbaya, pressure itakuwa kubwa, sio tu kwa Ukraine, lakini pressure itakuwa kubwa hata kwa Rais Joe Biden kuweza kupambana na hii hali. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaona itakuwaje, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hii ni vita ambayo itakuja kuwa na aftermath kubwa sana. Kwa bahati mbaya sana itakuja kuwa na aftermath kubwa, na only time will tell. Kwa ufupi, only time will tell.
Naam, ni mchambuzi huyo wa masuala ya kisiasa pamoja na diplomasia za kimataifa, anaitwa Mubelwa Bandio kutoka kule nchini Marekani. Asante na kwaheri kwa sasa.